Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Bunduki TV. Leo moja kwa moja tunakutangazia kutoka Soweto, katika tukio ambalo ni kubwa la mashindano ya Qur'ani ya vijana Madrasa Tawfiq hapa jijini Mbeya. Mgeni rasmi alikuwa ni Shekhe mkuu wa mkoa wa Mbeya, Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha. Kabla ya tukio hilo la mashindano ya Qur'ani, kwanza kabisa shekhe alitembelea madarasa pamoja na majengo mengine ya ofisi ikiwemo ofisi ya mudir na ofisi ya kadhi. Shekhe Msafiri akiambatana na viongozi wakubwa wa BAKWATA wa mkoa wa Mbeya walifika katika ofisi ya msikiti na kusaini kitabu cha wageni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati wageni, zoezi lililopo hapa mbele yetu ni kwamba wageni wanatia saini katika kitabu cha wageni. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Masheikh Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Kadhi, Mheshimiwa Imamu Msaidizi wa Msikiti Mkuu wa Mbeya, karibuni sana maeneo yetu ya Soweto.
Lakini lengo kubwa zaidi ilikuwa ni kuja kuwasikiliza vijana pale walipofikia katika elimu yao, walikuwa wakisomeshwa na kadhi wetu hapa na ustadhi, tukaona tumefikia wapi. Kwa sababu hapa katika msikiti wetu madrasa hapa, kama aliyopanga kadhi hapa, ni kwamba kila mwisho wa mwezi kunakuwa na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani. Alafu na kila Jumatano kunakuwa na mtihani kuwatahinisha vijana wamefikia katika hatua gani. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaona tunaendelea hivyo kila mwisho wa mwezi. Sasa leo kwa sababu tulikuwa na tukio kubwa la kufungua ofisi ya mudiru, tunaweza kusema hii ofisi ni ya mudiru pamoja na kadhi. Maana ofisi yenyewe utaiona shehe kwamba je, hii inafaa kuwa ofisi ya kadhi au haifai, basi mtatupasisha nyinyi wenyewe. Bila kupoteza muda, nafikiri tungeomba tuwatembeze katika baadhi ya maeneo ambayo tunashughulikia, alafu baada ya hapo ndio kuzungumzia ofisi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Awali yote naomba nitoe shukrani kubwa sana kwa mwaliko, na si mwaliko tu, kwa mapokezi ambayo mmetufanyia. Tunawashukuruni sana, na najua wakati utakuja wa kuzungumza zaidi. Sasa hivi nimeambiwa nisalimie tu, lakini katika kusalimia huku naona hakutoshi, pia nikaonyesha ile furaha yangu kwa yale mazuri ambayo kwa uchache mpaka sasa hivi nimeyaona baada ya kufika hapa, kwa sababu msikiti huu mimi naufahamu, msikiti huu umenilea nikingali bado nasoma. Mzee wangu, shekhe wangu alikuwa ananivuta hapa nijifunze kutoa hotuba.
Hakusita kutoa shukrani zake kwa waumini na kuwaombea dua pia.
Hongera zenu sana, kazi mliyofanya ni nzuri na kubwa. Mwenyezi Mungu awazidishieni na Mwenyezi Mungu atawalipeni.
Baada ya hapo, Shekhe mkuu alitembelea madrasa pamoja na kuona ujenzi wa madarasa mapya ambayo yalikuwa yanajengwa kwa nguvu za wazazi na waumini, kabla ya kufika ule muda wa kukata utepe ambao ni uzinduzi wa ofisi ya mudir. Baadaye ilipewa baraka kuwa ofisi ya kadhi mkuu wa mkoa Sheikh Hassan Barazi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jamani, sasa hivi zoezi linalofuata ni kwamba shekhe wetu wa mkoa Sheikh Msafiri Ayasi Njalambaha anatufungulia ofisi iwe fatihi kwa madrasa zote kuwa na ofisi za walimu insha Allah, na ziwe na ofisi za mudir. Tubadilike, tuanze kuendesha kama nchi za wenzetu insha Allah. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah fi awwalihi wa akhirih. Allahumma iftah hadha al-maktab bil khair.
Amin. Amin.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu ma taqaddama min dhanbi.
Mlitangaze Waislamu wajue kwamba mkoa wetu sasa hivi una chief kadhi, una kadhi, na kwamba kadhi anataka atumike na ni namna ya nidhamu nzuri ya utaratibu mzuri wa Kiislamu katika kutanzua yale shida mbalimbali, masala mbalimbali yanayokuwepo kwa Waislamu katika masala ya dini yetu, na hata kwa Waislamu, kwa sababu kuna mambo mengine kadhi yana mambo mengi. Kwa hivyo waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii kuwaombeni mtangaze sana swala hili la kadhi, kwamba sasa hivi tuna kadhi, na kama mtataka pia mpate maalumati, mpate information za kadhi kuhusu majukumu yake, mambo yake. Sheikh Hassan yupo atawaelimisheni kusudi kile mnachokitangaza kiwe ni kitu ambacho kina weledi ndani yake, watu wajue, watu wasihangaike. Watu wanahangaika ovyo ovyo katika masala yao ya ndoa, masala ya mirathi na mambo mengine chungu mzima tofauti. Lakini sasa hivi tuna kadhi yupo, kwa hiyo wajue kadhi yuko wapi, na hilo pia litatoa picha kwa waone kwamba msikiti wa Block Q unafanya nini.
Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana sahil lana mimma nuridu wa najina mimma nakhaf. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama fil hali wal mali ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kutoka Soweto Mbeya, mimi ni Saidi Bunduki na hii ni Bunduki TV.